Shalome, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu asiyobadilika, kwa neema na rehema zake zinazodumu milele, kwa kuwa yeye ni mwema. Ndugu zangu, tunaelekea tu katika ambao ni wiki takatifu, ambao tunaendelea kufanya maandalizi ya kuelekea katika Ijumaa Kuu. Kama nilivyokwisha sema, hii ndio wiki ambayo Mungu aliifanya kwa ajili yetu, aliifanya kwa ajili yetu. Hii ni wiki ambaye unaweza kuzaliwa upya, unaweza kuwa kiumbe kipya. Maana katika wiki hii tukijiweka wazi mbele za Bwana, tutakuwa watoto wapya, tutazaliwa upya, mambo yetu yatakuwa mapya, milango na kuta ambazo zimezuia maisha yetu zitaanguka. Basi mtoto wa Mungu, nipende nikualike, tungane tuende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante kwa kuiona siku ya leo, kwa kuona pambazuko za leo, kwa kuiona jioni ya leo na kwa kuiona mchana wa leo. Ni kwa neema tu na fadhili zake zinazodumu. Maana hatuna ujanja tungeweza utumia, hakuna chochote tungeweza utumia, ila Mungu peke yake ndiye amependa tuweze kuwa hivi tulivyo na kuweza kuiona saa hii na muda huu. Basi na kualika tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu ili tuende kumwambia Mungu asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunapiga magoti mbele zako Bwana Yesu. Baba, tunasema asante. Jehova Jire, tunasema asante. Adonai, tunasema asante. Shalome, tunasema asante. Yawe, tunasema asante. Maana tumeona pambazuko za leo, maana tumeuona mchana wa leo, maana tumeona alfajiri ya leo, tumeiona jioni ya leo. Hatuna ujanja tungetumia, wala sio fedha, wala sio cheo, ila ni kwa neema, ila ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu. Wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini hakuwezekana, waishabadilisha majina kuitwa marehemu. Kuna ambao walitamani waamuke salama, lakini hawakuweza kuamuka. Kuna ambao walitamani waende kupumzika, lakini hawakuweza kupata nafasi ya kupumzika, walibadilisha majina na kuitwa marehemu. Sisi hatukuwa bora Jehova Jire, na ndio maana tunalitukuza jina lako, tunanyenyekea mbele zako tukisema asante. Tunasema ongezeke Bwana, nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke, maana wewe ni mtakatifu, maana wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu. Tumeelewa tukuwa bora kuwasita wote ambao hawakuifikia saa hii, lakini ni kwa rehema zako na upendo wako Baba tunasema asante. Jehova Jire, tunasema asante. Tukubalie basi tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Wewe ambaye ni sadaka iondoayo dhambi, wewe ambaye ni sadaka ifutaye uovu, tunaomba tazama ndani ya mioyo yetu, mulika ndani ya mioyo yetu, angalia kama tunastahili mahala ambapo tumekosea. Unafahamu mawazo yetu na fikiria zetu, kukaa kwetu na kusimama kwetu, kulala kwetu na kuamka kwetu, unakufahamu Jehova, na ndio maana tuko mbele zako tukisema tuoshe, tutagase, tusafishe, tufinyange, Tuko mbele zako, finyanga mioyo yetu tuweze ustahili. Tuna imani na damu yako ya thamani, tuna imani na damu yako iliyomwagika msalabani. Tunaomba Bwana Yesu tufinyange, tuoshe, tutakase, tusafishe, tuweze kupata kibali mbele zako. Maana unasema andiko matakatifu nasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele tupu. Bwana, tunaomba maombi yetu asikuwe kelele, lakini apate kibali mbele ya uso wako utakatifu. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako ya thamani, asante kwa kumuosha mmoja baada ya mwingine ambaye amejiweka wazi mbele zako, kwa kuwa maandiko nasema ile Mithali ya 28 mstari wa 13, afichayo dhambi zake, afichayo dhambi zake hatapata rehema. Heri ambaye anaokubali na kutubu atapata rehema. Bwana Yesu, mrehemu mtoto wako wa kiume na kike ambaye amejiweka wazi, ameanguka chini ya msalaba akiomba takaswe, akiomba oshwe. Basi tunasema asante kwa damu yako ya thamani. Tunahitaji Roho wako Bwana ili tuweze kuelewa maandiko matakatifu. Tunahitaji Roho yako Bwana Yesu ili ujumbe wa leo tuweze kuelewa, na hata katika kipindi hiki ambacho tunaelekea, tunakaribia Ijumaa Kuu, tunaomba Roho Mtakatifu karibu ndani yetu. Mwalimu kiongozi, njoo ukatuongoze. Mwalimu wa ukweli, njoo ukatufundishe, njoo ukatuelekeze. Karibu Roho Mtakatifu, utuponye na utugange. Karibu Roho wa amani, utujaze amani. Karibu Roho wa furaha, ukatujaze furaha. Karibu Roho wa upendo, ukatujaze upendo. Asante Roho Mtakatifu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako mimi, sio kwa ajili nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoezi, lakini ni kwa ajili wewe uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Basi naomba nijaze maarifa yako na hekima yako. We uongezeke, mimi nipungue, uinuliwe nami nishuke. Na ndio maana ninaomba basi, karibu Bwana Yesu, jifiche ndani yangu, unitumie kama chombo. Zungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa uko mahali hapa, basi shetani anakimbia, nami ninaamuru Ibilisi ukasikie na utawala wako wote. Muda na saa hii hauna nafasi ya kuweza kuizuru maombi haya, hauna nafasi ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi, wala kumzuru msikilizaji wangu mahali alipo, kwa sababu kuanzia muda huu na saa hii na dakika hii na sekunda hii, milango yako yote na mbinu zako zote ungeweza kutumia tayari bakata ribakata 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 tayari zimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwako uko mahali hapa, utukufu na heshima ni vyako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Kama nilivyoendelea kusema kwamba iki tumeanza wiki takatifu, tuko katika wiki takatifu kabisa. Tunaelekea Ijumaa Kuu ambapo tunaenda utafakari mateso ya Kristo. Tunaenda utafakari upendo wa Mungu, upendo wa Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu katika maandalizi basi kuna ujumbe tena. Neno la leo, ujumbe wa leo uweze kunisaidia na uweze kusaidia kuendelea kufanya maandalizi kwa kuendelea kutafakari upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Kwa nini Yesu amejitoa kwa ajili yangu? Kwa nini amekubali kuteseka kwa ajili yangu? Kwa nini amekubali kuvikwa mimba kichwani kwa ajili yangu? Kwa nini amekubali kuchomwa mkuki kwa ajili yangu? Kwa nini amechukua huzuni zangu zote? Amekubali kupigiliwa msalabani. Endelea kutafakari Na utaweza kumpenda ili uweze kumwelewa. Hii ni wiki ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu. Ni wiki ambaye milango inaweza kufunguliwa, kuta zinaweza kuanguka, maisha yake yanaweza kubadilika. Ninawaambia watoto wa Mungu, hii wiki usimame imara. Huu ndiyo wiki Baba aliyoifanya kwa ajili yetu. Mungu anaweza kutenda makubwa zaidi ya yale tunayoyafikiria katika wiki hii. Kuta zinaweza kuanguka, kamba zinakatika. Basi ninaukaribisha mtoto wa Mungu katika neno la leo inayotoa katika kitabu katika Injili takatifu ya Mathayo sura hiyo ya 26. Ninapenda nisome 36 mstari wa 36 hadi wa 41. Lakini leo nitaenda kusoma tena neno la Mungu katika Injili ya Yohani, Injili ya Yohani ile sura ya 12 mstari wa 27. Karibuni kwa usikilize kwa makini ujumbe wa leo. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema Yesu anasali bustani Getsemani. Kisha Yesu akaenda pamoja nao bustani Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa nami naenda pale mbele nisali. Akawachukua Petro na wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuwa na huzuni na mahangaiko. Hapo akawaambia, nina huzuni kubwa moyoni hata karibu kufa. Kaeni hapa mukeshe, kaeni hapa mukeshe pamoja nami. Basi akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akasali, Baba yangu, kama inawezekana, kikombe hiki kinipite, lakini isiwe nitakavyo mimi, ila utakavyo wewe. Akawaendea wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, ndiyo kusema hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni na kusali ili msije mukaingia katika majaribio. Roho inataka, lakini mwili ni mdhaifu. Hilo ndilo neno la Bwana. Basi tunasoma tena ile neno lingine katika Injili takatifu ya Yohani sura 12 mstari wa 27. Yesu anasema juu ya kifo chake, sasa roho yangu imefadhaika, na niseme nini? Je, niseme Baba, usiruhusu saa hii inifikie? Lakini ndiyo maana nimekuja ili nipite katika saa hii. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa ujumbe wa leo. Tuko katika safari ine ya kuelekea Ijumaa Kuu, ambaye ndio siku Bwana aliyoifanya kwa ajili yetu. Tunasikia kwamba Yesu anaanza kufadhaika moyoni, anakuwa na mafadhaiko hata kufa. Anaenda na wafuasi wake, na hasa anawasogeza Petro na wana wa Zebedayo. Yohani anawasogeza karibu yake, lakini na wenyewe anawacha sehemu ili aende kusali kumuomba Baba. Cha kwanza ni hiki, tunaitiwa kuomba. Angalia, Yesu alikuwa Mungu, lakini aliendelea kumtukuza Baba na alipiga magoti mbele ya Baba kimuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, maombi ya Yesu Getsemani, naomba leo akaweza kutufundisha maombi Sala ya Yesu Getsemani aliyoomba, maana alitaka kutufundisha, alitaka kutuelekeza jinsi inavyotupasa kuomba, kwa sababu mara nyingi sisi tunapoomba tunataka kumlazimisha Mwenyezi Mungu, tunataka timilike kama tutakavyo, na tunakasirika, tunahuzunika kama mambo hajaenda kama vile tumeomba. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini leo mtoto wa Mungu, ninaomba ujumbe wa leo uweze kusaidia na uweze kunisaidia kutuelekeza upya jinsi tunavyopasa kuomba, kuombea mahitaji yetu. Maandiko yanasema ombeni kila mnalotaka, liombe kwa imani, kwa kusali na kwa shukurani. Lakini mara nyingi tunashindwa wakati tunapoomba, oh, Mungu amekawia, tunaanza kuhuzunika, tunaanza kuhuzunika, tunaanza kukata tamaa. Yesu Getsemani anaomba. Anaombaje? Anaomba akasema, basi akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi. Maana yake alijinyenyekesha. Cha kwanza, tunapoomba mbele za Mwenyezi Mungu, tunaamini kama tunaenda mbele ya mfalme. Unaendaje mbele ya mfalme? Mbele ya mfalme wa wafalme. Yesu anatuonesha mfano tena, ni Mungu. Anaenda naanguka kifudifudi na naanza kuomba. Ninaomba namna gani? Ninaenda mbele ya Baba namna gani? Yesu anatufundisha. Anaanguka kifudifudi akasali, Baba yangu, kama inawezekana, kikombe hiki kinipite. Haleluya! Hilo ni sala ya Yesu. Leo unaweza kuwa na magonjwa, inawezekana na matatizo. Mwambie, ninajua yote nawezekana. Ninajua Baba yote nawezekana, na ikikupendeza kansa hii ikatoweke ndani yangu, na ninajua kwako yote nawezekana. Ikikupendeza naomba tumbo langu ifunguke, na jina ya utasa ikafutike ndani ya maisha yangu. Haleluya! Yesu anatufundisha jinsi ya kuomba, anatuelekeza, maana alijua kama yote anawezekana kwa Baba yake. Anajua yote kama anawezekana kwa Baba yake, na ndio maana namusihi, ikikupendeza kikombe hiki kinipite, kikombe cha mauti, mauti ya kunikomboa, mauti ya kukukomboa kaka na dada. Kikombe cha mauti ndicho alikuwa anamwambia, alikuwa anamwambia Mungu, alikuwa anamwambia baba yake, ikupendeza kikombe cha mauti, cha damu ya mauti kinipite, uniepushe nacho. Lakini anarudia anasema, lakini isiwe nitakavyo mimi, ila utakavyo wewe. Haleluya! Nampenda Yesu. Yesu anatupa mfano mzuri wa kuomba, anatuelekeza tunavyoomba, tunapoomba, tunapofanya huduma, tunapoombea wengine, kwa sababu ninajua hakuna magonjwa siyowezekana mbele za Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo lisipowezekana mbele za Mwenyezi Mungu. Mbele ya binadamu hawezekani. Mambo mengi amewashinda wazungu, amewashinda wa siasa, lakini Mungu hakuna jambo ambaye inaweza kumshinda. Na ndio maana anatufundisha Yesu, tunapokwenda mbele zake tumwambie, Baba, ikiwezekana tunaomba tusaidie, ondoa haya, ondoa mzigo huu ni mkubwa kwangu, nisaidie. Ndoa yangu ni shida, inaelekea kuterereza. Mapenzi yakatimilike, mapenzi yakatimilike, na isitimilike ninavyotaka. Naomba nisome, naomba nisonge mbele, Naomba niolewe, nipe mume mwema, nipe mke mwema, lakini sikuwe kama nitakavyo. Wewe unajua kinachonipendeza, kinachopendezwa mbele ya uso wako, na kikuwe kinanipendeza mbele ya uso wangu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Anatufundisha ndugu zangu jinsi ya kuomba. Tuwe na unyenyekevu, lakini mara nyingi tunakuwa na kiburi, ni kama tunamlazimisha Mungu. Mungu ni mtakatifu, alazimishwe na anajibu anavyotaka, na hata akijibu tofauti na kama tulivyomuomba, kama ulivyomuomba, usifadhaike, maana kile kinacho kwa Mungu kinakuwa ni kwema. Kila Mungu analotenda ni mema. Haleluya. Mara nyingi watu wengi wanapata changamoto wakikuwa naombea mambo, lakini Mungu anajibu tofauti na kama vile ambavyo walikuwa wanaomba. Wanapata changamoto kwa sababu hawajaelewa neno hili ambayo Yesu sala hii ambaye tuonesha aliyoomba, matakwa ya Mwenyezi Mungu atimilike. Maana yake hata tukiomba tunajua Mungu anaweza kila kitu, na ndio maana tunasema basi tunaotamani ni hili, Baba tutendee haya, mapenzi yakatimilike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Badilisha jinsi kunaomba Baba, badilisha jinsi kunaomba mtoto wa Mungu, badilisha wewe kaka, wewe binti, wewe mama, jinsi ulivyokuwa unaomba. Ulikuwa unamlazimisha Mwenyezi Mungu. Mungu halazimishwe, yeye ni Mungu. Ikiwa Yesu hakumlazimisha, na ndio na yeye ni Mungu. Maandiko yanaonyesha kama na yeye ni Mungu, yeye ni muumbaji, alishiriki uumbaji pamoja na Baba. Sasa mimi nitamlazimisha Mwenyezi Mungu? Ikiwa Yesu alianguka kifudifudi, nami nitakuwaje? Ni lazima nami nijinyenyekeshe mbele ya Mungu, niseme Baba, wewe ninajua ni mtakatifu, ninajua kwake nawezekana, unaweza kuvunja kila ngome ambazo zimesimama mbele zangu, unaweza kuharibu kila mikutano ambayo imesimama mbele zangu. Haleluya! Lakini tena anatufundisha kuwa macho. Anawarudilia wafuasi wake na wakuta wa Petro wamelala. Anamwambia Petro, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja. Kumbe Mungu anataka tuombe. Wanaposema kwamba Mungu hatukiomba dakika mbili tatu, lakini Mungu anataka tuongee naye. Tutenge muda wa kuomba, tutenge muda wa kumsifu, tutenge muda wa kumtukuza. Mara nyingi tunaomba tunakimbia na muda, tunakimbia muda unaenda, muda unaenda. Lakini Yesu anamwambia Petro hakuweza ukesha pamoja nami, maana alitamani wa Petro na wafuasi wake wakesha wakikuwa naomba pamoja naye. Yesu alikuwa alikesha kiomba, alikuwa na kesha naomba. Kwa nini nasi tusikeshe tunaomba? Kwa nini nasi tutenge muda kabisa wa kutosha tumtukuze Mwenyezi Mungu, tuombe, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na natoa mfano, anasema Petro hakuweza kuomba hata saa moja, hakuweza kumaliza hata saa moja ikiwa unaomba. Leo watu wakiomba dakika 30, dakika 5, ukiona ujumbe huwa anatuchocha. Sina muda wa kusikiza ujumbe dakika 30, sina muda wa kuweza kuhudhuria ibada inakawia, sina muda wa kuweza kuhudhuria kipindi au maombi anakawia. Lakini Yesu anamwambia Petro hakuweza kumaliza hata saa moja mkiomba. Maana anatuitia kuomba, na ndio maana anasema kwamba ombeni, kwa sababu moyo unataka, moyo unaweza kuwa na nguvu, lakini miili tunaoivaa, tumevaa miili midhaifu, miili ambayo imevaa uovu, miili midhaifu, na hatutaweza kushinda bila maombi. Bila maombi, maana Ibilisi anatutafuta usiku na mchana, lakini kinachotushindia ni maombi. Tunapoomba tunavunja na kuharibu kila ngome ambayo inakuwa imesimama mbele zetu ya kuweza kutuangusha. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninaomba haya kakae ndani ya moyo Ya mioyo yetu. Lakini nazungumza tena katika ile neno Injili ya Yohani sura 12 mstari wa 27 kidogo. Maana Yesu anasema kwamba sasa roho yangu inafadhaika, na niseme nini? Niseme nini? Yesu anajiuliza mwenyewe, anajipa swali. Ni kweli ninaona moyo wangu kunafadhaika, ninaelekea baya, naelekea mautini, lakini hata niko nafadhaika, hata moyo wangu kunafadhaika, niseme nini? Anajipa swali. Haleluya! Ninampenda Yesu. Niseme nini? Moyo wangu nafadhaika, lakini niseme nini? Je, niseme Baba usiruhusu saa hii inifikie? Anarudilia tena, anatufundisha tena, maana najua niseme nini. Anajiuliza, ni kweli moyo wangu unafadhaika, ninayaona mateso na karibia, ninaona mauti na karibia, lakini niseme nini? Niseme Baba usiruhusu saa hii, maana saa ya mauti, maana saa ya kunikomboa, maana saa ya kukukomboa, maana saa ya kujitoa, maana saa ya kukubali kuweka mikono, kuinua mikono msalabani, kupigiliwa msalabani. Ndiye alika nasema niseme nini? Nisikubali, nimwambie Baba usiruhusu hii saa inifikie ili nitimize kilichonileta hapa duniani. Lakini anajipa jibu tena, sikiliza vizuri. Ila akasema, lakini ndiyo maana nimekuja ili nipite katika saa hii. Maana Yesu aliacha kiti cha enzi cha mbinguni, alikuja akiwa anajua kazi ambayo imemuleta. Haleluya! Yesu alikuja akiwa anajua kwamba atakapoyapitia, alikuwa anafahamu kwamba atapita katika kumwaga kikombe cha damu yake, ataipitia saa hii ya kujitoa, kunilipia deni, kunilipia uovu kwa kuinuliwa msalabani, kwa kukubali kutemewa mate msalabani, kwa kukubali kutundikwa msalabani, ili aweze kunipata mimi na aweze kupata wewe, aweze kupata wewe, kama maandiko yalivyosema hapa katika Injili tena ya Yohana hii sura 12 ilivyosema mstari wa 32, anavyosema, nami nitakapoinuliwa juu ya nchi, ni kila mtu nitamuleta kwangu. Maana ndivyo kilichomleta kutoka mbinguni, na ndio maana alikuwa nafahamu. Kuna ambao hawaelewe, wanaweza kufikiria kwamba Yesu alitoka mbinguni akijua kwamba atapitia katika saa hii. Alijua kinachomleta, na ndio maana anasema, Baba, je, niseme nini? Moyo wake unafadhaika, anaona mauti, maumivu, anaanza kufikia, anaona kwamba ile saa inakaribia, lakini anasema niseme nini? Niseme saa hii isinifikie, nimwambie Baba iondoe saa hii ya mateso, lakini ndicho kimenileta na ndio imenileta niipitie. Nimekutoka mbinguni nipitie saa hii ili niwakomboe watoto wangu, ili niwaweke huru, ili niipasue njia ielekea mbinguni, ili niifungue njia ielekea mbinguni, maana njia ya kuelekea mbinguni ilifunguliwa msalabani. Tunatembea katika ukovu, na ndio maana ninasema tunza ukovu ambayo umeupata kwa Yesu, maana umenunuliwa kwa bei kubwa, bei ya damu ya Yesu, bei ya damu ya mwana wa kondoo. Haleluya! Tunza ukovu uliopewa, tunza ukovu uliopewa, endelea kutembea katika ukovu huo. Mtoto wa Mungu, sijui kama unaelewa, na ukielewa haya maandiko ya leo akusaidia ukua kiroho. Ninatamani uendelee kuongezeka, usikuwe kama vile ulivyokuwa. Uende kujifunza kwa huyu Yesu, uende kumwambia natamani nikufahamu zaidi. Wewe ambaye umenipenda, wewe ambaye umenikomboa, wewe ambaye umenilipia gharama. Haleluya! Basi haya machache akakae ndani ya mioyo yetu. Amina. Tunaenda kuomba. Ninaombea wale walio katika mateso, walio katika shida, ambao mikutano inafanyika kwa ajili yao, Mikutano inaungana kwa ajili yao kuwatendea mabaya. Inawezekana wanautakia mabaya, wanatamani uondolewe kazini, unatamani ufukuzwe, maana wengi wameandamana, vikundi vimeandamana. Tunaenda kuomba Mungu alete vurugu katikati yao wasiweze kuelewana. Tunavunja na kuharibu ngome zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na tunaombea walio wagonjwa. Hii ni wiki ambayo Baba ameifanya. Mungu anaenda kufanya mapya katika maisha yetu, katika maisha yako kaka na dada, ukikubali kujiweka wazi mbele zake. Tunaomba tu kwa muda mdogo, lakini Yesu yuko mahali hapa aweze kukuhudumia. Ikiwa wewe ni mgonjwa, basi inua mkono wako, weka mahali unapoumia, au muwekee mgonjwa huyo. Ikiwa ni mtoto, weka juu yake. Ikiwa yoyote ambayo unamuunguza, ikiwa ni hospitalini, ikiwa ni nyumbani, omba kwa ajili yake. Na ikiwa anasumbuliwa na mapepo, omba kwa ajili yake. Ungana na mkiomba, maana hii ni wiki Baba aliyoifanya kwa ajili yetu. Tuombe. Lakini kabla ya kuomba na kuongoza wewe ambaye unahitaji kuanza upya, umeamuru, umesikia ujumbe huu na umeamuru kubadilika, basi ninaomba rudilia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, ninaomba unihurumie, nisamehe dhambi zangu zote na ulifute. Nimekubali kuacha uovu, nimekubali kukufuata. Futa jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uhai. Maana kuanzia leo, karibu Bwana Yesu ndani ya maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amina. Basi tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba, kuombea wagonjwa muda na saa hii ambao ni wagonjwa, muda na saa hii ambao wanateseka na magonjwa. Basi weka mkono wako mahali ulipo, nami ninaomba, ninakuombea mtoto wa Mungu, Yesu akutembelee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu unaoishi Jehova Jire, tuko mbele zako muda na saa hii na kusema asante. Tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Asante tena kwa yale ambaye umeenda kutenda kupitia neno hili ndani ya watoto wako wa kiume na kike. Kwa sababu hii ni wiki ambayo umeifanya Baba, basi ninawaleta watoto wako wa kiume na kike ambao ni wadhaifu wa mwili, wadhaifu wa roho na mwili, ambao wanahitaji upona roho na wanahitaji upona mwili. Naomba watembelee Bwana Yesu. Ninayaamini damu yako yenye nguvu, yenye mamlaka inaponya. Ninaamini Bwana Yesu, kama muda na saa hii na wiki hii utaenda kutenda makuu na maajabu, utaenda kuwatendea mema, utaenda kuwaponya. Basi walio na magonjwa sugu wanayoyaleta mbele zako, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya figo, magonjwa ya presha na magonjwa ya paralizi na magonjwa ya diabete, magonjwa ya kisukari, Mungu haujashindwa kamwe. Naomba tembea mbele ya watoto wako ambao wanakubali, wanaamini unaweza kuwaponya, wanaamini, wanasema Bwana Yesu watembelee. Tembea hapo maodini, tembea hapo hospitalini, tembea hapo ofisini, tembea hapo nyumbani, tembea hapo mtoto wa Mungu ambapo alipo muda na saa hii, ambaye atikisike, ambaye wanapumulia katika mipira. Bwana Yesu ndiye akuwagusa, Bwana Yesu ndiye akuwagusa. Nami ninaachilia damu yako Bwana Yesu, ambayo ni damu ya sika sika saka. Ninaomba hiyo damu yako Bwana Yesu ende kutengeneza Bwana, tengeneza watoto wako, endelea kuponya, inatowesha magonjwa.
Ponya magonjwa ya tumbo, magonjwa ya vidonda vya tumbo ambavyo vimetesa watu wengi, ambavyo vimetesa watu wengi. Bwana waweke huru. Hiyo damu yake kanene mema, ikanene mema muda na sahihi. Hiyo damu yako Bwana Yesu ikanene mema. Tawala Bwana wa mabwana, tawala Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu. Magonjwa ya kansa, hayo magonjwa ya presha, magonjwa ya figo, magonjwa ya vifafa agatoweke ribo bo sika ori baba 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 saka ori bo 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 sika riba saka rikatorobo saka riba saka ndorobo sika riba shanda rabasaka. Katika jina la Yesu ninafuta kwa jina la Yesu yule yote Bwana ambaye amekubali siku ya leo, ninaomba Bwana one mkono wako, naomba Bwana one kama damu yake inatenda, maana sio damu ya mnyama. Ninapoita sio damu ya mnyama, ni damu yako Bwana Yesu ambaye imetoka Kalvari, ambaye imemwanguka, ambaye ulipotoka ulipochoma mkuki, kuna damu na maji imetoka. Na hivyo naomba muda na sahihi vinapodondoka kwa mgonjwa huyo yote ambao bila kuangalia ni magonjwa gani, magonjwa ya ukimwi, magonjwa kila aina ya magonjwa, Bwana gusa, Bwana gusa, gusa Bwana Yesu, gusa Bwana Yesu, gusa Bwana Yesu aliyokuwa amechimbiwa kaburi, gusa Bwana Yesu. Magonjwa yanayotokana na ushirikina nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta ribasaka torobosaka, nafuta kwa jina la Yesu vivimbe vya tumbo, vivimbe miguuni, vivimbe mikononi, vivimbe mahali popote ambapo kuna vivimbe vimejiibukisha bila kujua sababu, nafuta kwa damu ya Yesu, naponda kwa damu ya Yesu, naponda kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ikanene mema katika siku ya leo, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewagusa. Asante kwa wale ambao umenyosha mifupa yao, umenyosha mishipa yao, unaunganisha waliofanyiwa operation, unaunganisha waliopata ajali, unganisha mifupa yao. Enda kuunganisha Bwana Yesu, enda kuwafinyanga, maana wewe ni mfinyanzi, mfinyanga utakavyo. Finyanga baba yo, kaka huyo, kijana huyo, mtoto huyo, mama huyo. Asante Bwana Yesu, haleluya. Ninaomba Bwana kwa ajili ya watoto wako ambao mikutano inafanya kwa ajili yao, ambao wanawaandamia kuwatendea mabaya, wanawazia mabaya, wanawazia wafukuzwe, wanawazia watendewe mabaya, wanawachimbia kaburi ili wenyewe ambao wamechimbia kaburi waangukie wenyewe wenyewe, Bwana Yesu. Na ndio maana ninawaleta mikononi mwako watoto wako, enda kuwapigania Bwana. Mahala ambapo anafanyika vikutano, ninatuma vurugu, ikuwe vurugu katika jina la Yesu, wasiweze kuelewana, wasiweze kukubaliana, maana waliokubaliana mabaya kuwatendea watoto wa Mungu mabaya, kuwaweza kuwaangusha, kuwaweza kuwaua, kuwaweza kuwafukuza, na katala kwa jina la Yesu, na katala kwa jina la Yesu. Bwana uonekane, Bwana simama, Jehova Jire, simama Bwana mabwana, mupiganie dada huyo, mupiganie mama huyo, mupiganie baba huyo ambaye wamekusudia mabaya, ambaye wamemkusudia mabaya, ambaye wamempangia mabaya, mipango yao yote ikavurugike, ikavurugike, ikatengane Bwana, wasielewane. Natuma radi ya moto robosaka ribasaka rikorobosaka, natuma moto wa Roho Mtakatifu ukavunja na kuharibu, kuta zikaanguke, kuta zikaanguke, yaliyokusudiwa akabadilishwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakiwa wamekuwa wameungana Bwana, wakiwa wameungana Bwana, mikutano yao Jehova juu ya maovu, juu ya kuwatendea wengine maovu, isipate na msimamo, wavurugike, wavurugike, wasielewane wenyewe katikati yao, wenyewe kwa wenyewe, wasielewane Bwana, wasielewane Bwana. Upatishe moto Bwana, ulete utenganisho Bwana, katika jina la Yesu. Naponda na kuteketeza waliokuwa wamekuchimbia kaburi Bwana, na kuchimbia anakupa uzima Bwana, na kuandalia uzima Wakadondokee wenyewe, waangukie wenyewe, ambao amekuwazia mabaya akawapate wenyewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana hii ni wiki ambayo ni wiki ya ushindi. Kuta zikaanguke, kuta zikaanguke, kuta zikaanguke. Natuma moto kutoka msalabani ukavunja na kuteketeza mikutano yao, maneno yao, pa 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 pa, katika jina la Yesu. Naponda na kuteketeza, naponda na kuteketeza. Asante Bwana Yesu, watendee mema watoto wako, wakumbatie Bwana Yesu, walinde Bwana Yesu, uwapiganie Bwana Yesu, uwafunike kwa damu yako Bwana Yesu. Nafunika mmoja baada ya mwingine kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu. Tawala wajazito ambao ni wajazito na kugusa viumbe vimo ndani yao, gusa wenyewe, wawezeshe kujifungua salama Bwana Yesu. Na usisahau watasa ambao ni watasa, enda kufungua tumbo zao, enda kugusa tumbo zao, maana hii ni wiki ambayo umeifanya tuweze kushangilia, tuweze kufurahia kwa uwezo na ushindi, kwa ajili ya kuelekea ushindi na kutafakari makuu na upendo wako Mwenyezi Mungu. Asante Bwana Yesu. Asante Jehova Jire. Tawala wanahitaji uchumi, wasaidie wayatima na majane wanaoteseka, ulete upendo kati ya watoto wako, leta ushirikiano, leta amani ulimwenguni, na sifa na utukufu endelee kukurudilia. Leta ushirikiano wa watumishi wa Mungu. Asante Bwana Yesu, maana tunaomba kwa machache na unajibu kwa mengi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na uzao wa familia yako, uzao wa tumbo lako, ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana, Mungu akubariki, na tuende kuombeaniana, tusaidiane katika maombi, na tukiendelea kuomba na tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Mtoto wa Mungu, endelea kuomba katika kipindi hiki, katika maandalizi ya kuelekea Ijumaa Kuu. Mungu akutie nguvu, Mungu aende kwa pamoja nawe na kukulinda. Mungu akupe furaha. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Tusaidiane kwa kutangaza ujumbe wa Mungu. Tuma ujumbe kwenye njia za WhatsApp, Instagram na njia zingine mbalimbali. Tuma ujumbe ili asije akakuwa mtu yeyote akasema kwamba hatujasikia habari njema. Ubarikiwe sana na tutazidi wakati Mungu akinipa kibali.